Spika, kwanza naomba nipongeze juhudi za wananchi maeneo yote nchini ambao wamekuwa wakitumia nguvu zao na fedha zao katika kuhakikisha kwamba wanajenga shule za msingi na shule za sekondari, lakini pia maeneo mengine wameenda mbali mpaka kujenga mabwalo. Ni jambo la kupongeza na naomba niwatoe wasiwasi wananchi wote Tanzania. Serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli inahakikisha pale sehemu yote ambao wananchi wanapeleka nguvu zao, serikali nayo inapeleka kuhakikisha kwamba tunakamilisha na tunakuwa na elimu bora, kwa maana kwa kuanzia miundombinu lakini pia na ufundishaji wake. Hivi karibuni, Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge watakuwa ni mashahidi kwamba tumepeleka pikipiki kwa waratibu elimu Tanzania nzima. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba elimu inatolewa iliyo bora, na ili na wabunge wengine wasiendelee kuuliza swali hilo, naomba wawe na subira, jitihada za serikali tuko makini, tutahakikisha kwamba tunatekeleza hayo yote. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hostel ambazo zinajengwa kupitia serikali kwa maana ofisi ya Rais TAMISEMI, tumekuwa na ramani ambazo ni standard zikizingatia viwango ambavyo itahakikisha kwamba watoto wetu wanaishi katika maisha yenye star. Lakini pia hata maelekezo kwamba hostel ijengwe umbali gani kutoka shule, hilo limekuwa zikizingatiwa. Sasa